Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Nikueleze vile hali ilivyokuwa katika sherehe ya chama cha ODM, maana ilikuwa inasherehekea miaka 20 tangu kuanzishwa kwake katika taifa letu la Kenya. Na sherehe hiyo ya chama cha ODM iliweza kufanyika kule Kisii katika uwanja wa Gusii Stadium, ambapo vurugu, vilio viliweza kutanda kwa sherehe hizo katika uwanja wa Gusii Stadium, huku Raila Odinga akinusurika. Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hii alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya Ijumaa, chama cha ODM kiliweza kuandaa sherehe kubwa ya kusherehekea miaka 20 katika uwanja wa Gusii Stadium, kaunti ambayo inaongozwa na Deputy Party Leader Paul Simba Arati. Watu waliingia kule, vijana wakaingia, wazee wakaingia, kina mama wakaingia pale, wakajaa katika uwanja wa Gusii Stadium, huku wengi wakiwa wamevalia sare za chama cha ODM. Lakini punde si punde tuliweza kushuhudia vurugu katika sherehe hiyo, viti kurushwa hewani, vijana kupambana kwa vita hapa na pale, jambo ambalo liliweza kuleta shida haswa kwa wale ambao walikuwa katika sherehe ile. Na hii si mara ya kwanza tunashuhudia chama cha ODM kuwa na vurugu. Ikumbuke kwamba mapema wiki hii, wakati kulikuwa na kura za mchujo katika chama cha ODM katika eneo bunge wakilishi la Kasipul, tuliweza kuona magari yakipasuliwa, vita hapa na pale. Yaani chama cha ODM kimejulikana kama chama cha vurugu. Lakini nataka nizungumzie kile ambacho kiliweza kufanyika kule Kisii, niwaonyeshe picha halisi vile hali ilivyokuwa. Tutazame. I want to put this into perspective because we really need to understand what is happening in ODM political party. Vurugu hizi zinashuhudiwa zinamaanisha nini? Point number 1, Kisii is done with ODM political party. Kwa muda mrefu Raila Odinga amekuwa akipata uungwaji mkono wa kisiasa kutoka eneo la Kisii. Lakini sasa ni sherehe ilikuwa, tukashuhudia vurugu hapa na pale, kumaanisha watu wa Kisii wamechoka na chama cha ODM. Kwa nini? Sasa hivi tunapokaribia uchaguzi wa mwaka 2027, Dr. Fred Matiang'i factor comes under consideration, kwa sababu anawania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Huenda sasa Kisii imebadilisha nia ya kumuunga mkono Raila Odinga na sasa wameenda kwa Dr. Fred Matiang'i. Ndio maana tukashuhudia sherehe ikiwa na shida kule katika uwanja wa Gusii Stadium, sherehe ya chama cha ODM, watu walikuja kusherekea kukata keki, lakini ikageuka vurugu kutanda hapa na pale, kumaanisha Kisii is done with ODM. Kwa hivyo katika uchaguzi ujao mwaka 2027 huenda chama cha ODM kitashuhudia tofauti kubwa haswa kwa wale ambao wanaenda kutumia chama cha ODM, ila tu imefika wakati na wao wanasimamisha mwenzao ambaye ni Dr. Fred Matiang'i Huenda haya yote ndiyo iliweza kuchangia haya yote kushuhudiwa katika uwanja wa Gusii Stadium. Number 2, vurugu hizi zinamaanisha nini? ODM political party is disorganized. Wakati mipango maalum inafanyika, wakati wageni wanaalikwa, wakati wale ambao wanaunga mkono chama cha ODM wanaalikwa, kuna mipangilio na mikakati ambayo inastahili kufuatiliwa. Niliona kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aliweza kualikwa katika mkutano ule wa kusherehekea miaka 20 tangu chama cha ODM kuanzishwa, lakini aliweza kukataa. Kalonzo akasema siendi pale, kiheshima ndio Raila amekuwa rafiki yangu, lakini sitaenda pale. Tusikize vile aliweza kukataa mwaliko wa chama cha ODM kuhudhuria sherehe ya kusherehekea miaka 20.
Ni kwamba Raila Odinga ameniandikia barua as a founder member, a very nice letter. My dear brother, ninakualika kwa shughuli, there will even be a dinner event. Mimi sitafika huko. I wish them well. I wish them well. I gather William Ruto will also be invited as a founder member, but I will not be there.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aliyekataa mwaliko wa chama cha ODM. Kumaanisha ODM makali yake yamedidimia. ODM huenda kwa sababu Raila Odinga aliingia katika serikali jumuishi, kuna wale ambao hawakuridhika kwa kuingia kwake katika serikali jumuishi. Niliona hivi majuzi Raila Odinga akitangaza akisema ya kwamba chama cha ODM kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, jambo ambalo limeshindikana kujulikana penye Raila Odinga yupo katika siasa za taifa la Kenya. Ako katika serikali ama hayupo pale. Haya yote ndiyo yameweza kuchangia makali ya ODM kudidimia, haswa kwa kuungwa mkono. What do you think? Raila Odinga anaendelea kupoteza umaarufu wake? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye.